Anabaki alivyo, alafu anaenda barabarani. Huyu yule yule mnayemuona yule alifikia stage anavua naenda barabarani. Sauti zile zinampeleka kunywa pombe, anakunywa pombe mpaka anapitiliza. Na ni mtu mkubwa serikalini. Bwana asifiwe sana. Na ujue kwamba shetani haogopi cheo. Shetani haogopi status. Shetani haogopi mwili wako uwe mnene uwe mwembamba. Shetani haogopi. Ila shetani anachoogopa ni alama. Haleluya. Haleluya. Shetani anachoogopa ni alama. Ndio maana akaambia wana wa Israeli, ile damu mtaipaka kwenye miimo, mtapaka kwenye kizingiti, atakapokuja mharibifu ataiona damu, atapita juu. Haleluya. Na ndio maana tunasema tunasherehekea Pasaka. Kwa Kiingereza ni Passover. Passover maana yake ni kupita juu. Oh my God. Oh, tumepewa mamlaka ya shetani kupita juu yetu. Mapigo yoyote yakija yanapita juu yetu, maana yanapokuja yanaiona alama ya damu ya Yesu. Ninakuombea katika Pasaka hii, damu ya Yesu iwe halisi, watesi wako wapite juu yako kwa jina la Yesu. Dada, njoo, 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 njoo. Njoo wewe mgeni wangu wewe, kutoka kwetu Mwananyamala, Dar es Salaam. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kisima kinapotibuka ni lazima kifanyiwe kazi saa hiyo. Alisema atakayekuwa wa kwanza, kisima kinapotibuka ukoma wake utaondoka, magonjwa yake yataondoka, maradhi yake yataondoka, vita kwake itakoma katika jina la Bwana wa majeshi. Niseme nisiseme? Unatamani siku moja upakate mtoto wako? Utamwita nani? Haraka haraka, tamka jina linalokuja haraka kichwani. Unataka umwite nani? Neema, huyo huyo. Simama, simama juu. Simama juu. Haiwezekani. Mungu amekupa kizazi. Mtoto anaingia anapozaliwa anaenda. Sio mpango wa Mungu. Tunataka tutabiri damu ya Yesu juu ya huyu dada. Oh my God, my Lord. Tunataka tutabiri damu ya Yesu juu yake. Mimba ikiingia, ingie na damu ya Yesu. Wachawi wanaokula hizo mimba, wanaoharibu watoto, atakapokuja akute watoto wana damu ya Yesu, hawezi kupakata mtoto kama watu wengine. Oh, hallelujah. My God, my Lord. Inua mikono yako miwili juu. Mwambie, sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako. Ninahitaji mtoto kama wamama wengine, niweze kupakata mtoto wangu, mtoto wangu Neema. Na jina nimetabiri mwenyewe, jina la mtoto wangu wa kwanza nitakaye mpakata ataitwa Neema. Bwana, wewe mwenye neema, naomba umlete Neema. Safisha uchafu wote katika tumbo langu, safisha uharibifu ndani yangu, safisha uozo wote ndani ya tumbo langu katika jina la Yesu. Ninamkaribisha Yesu Kristo na damu yake ya thamani akapate kukaa. Siku nikibeba mimba, Neema akapate kustawi katika jina la Yesu. Weka kwenye tumbo lake. Ninaharibu kila roho ya uharibifu. Ninatumia damu ya Yesu Kristo kuharibu kila uharibifu ndani ya tumbo hili. Safisha uchafu wote ambao adui ameweka katika tumbo hili. Safisha roho zote za uovu katika tumbo hili kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaachilia neema, naachilia msamaha, naachilia e Bwana baraka. Ninafuta laana, ninafuta udhaifu, ninafuta uharibifu kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya mapoza ndani ya tumbo hili kwa jina la Yesu. Ninafuta kila andiko uliloandikiwa kinyume, ninaandika andiko jipya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Nenda.
Naenda. Wewe simama baba, simama. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Yule mama tukaenda kumwombea, akarudi kwenye ufahamu wake kwanza. Siku ya pili tulipoenda, mioyoni tukashuhudiwa tuitamke damu ya Yesu, maana sisi hatunayo, hatuwezi kuipata, si ndio? Iko katika ulimwengu wa roho na inatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Tukashuhudiwa tuite damu ya Yesu, tupake damu ya Yesu kwenye kila pembe ya nyumba ya yule mama. Na yeye alipoona maombi yamekolea, ghafla tukashangaa amefungua vyumba vyote, amefungua. Akaja akanivuta akasema, mchungaji ingia na humu, kumbe chumbani kwake. Nikapaka damu ya Yesu mpaka kwenye kitanda, nikapaka damu ya Yesu kwenye kila sehemu, kwenye nyumba za watoto, damu ya Yesu. Tulipomaliza, tulipokuwa tunaendelea, tukasikia ni shahidi, njoo njoo njoo, wasiseme mchungaji na yeye anasemaga uongo, ili hapa komando langu hili. Tulikuwa naye, tukasikia juu ya bati ikapigwa skadi ya maana, wote tukashtuka. Bati likapigwa kama vile limetoboka. Unajua huyu yuko sharp. Akatoka nje akaangalia, kumbe hakuna kitu. Akarudi ndani, tukaomba tena, ikapigwa mara ya pili. Akatoka nje, hakuna kitu. Tukasema hii ni vita katika ulimwengu wa roho. Oh, damu ya Yesu imeshatenda kazi. Damu ya Yesu inapokuja inawapiga maadui zako, alafu inakava, inakuwa ulinzi juu ya maisha yako. Tukaomba tukamaliza. Tulipofika nyumbani akanipigia simu akasema, mchungaji, leo nimelala kama mtoto mchanga. Baada ya miezi ya kutosha alikuwa hawezi kulala. Anasikia sauti zinamwambia nenda kajitupe mtaroni, zinamwambia nenda kanywe pombe. Yule mama tulikuta amechukua ile nini, laptop ya serikali ya kazini, amepeleka kilabuni kuweka bondi, amekunywa pombe za 50,000, ameweka kule. Ufunguo wa gari hajui uko wapi. Walikuja kukuta kwenye gunia la mkaa. Unaona mwenzenu alipokuwa amefikia? Haleluya, haleluya. Lakini tukaitia damu ya Yesu ambayo ni alama ambapo adui akitazama, oh my God, nataka nikutangazie katika Pasaka hii, usitembee kama mtu asiyekuwa na hasira na silaha. Tembea kama mtu mwenye silaha, na silaha tuliyopewa ni damu ya Yesu. Anasema hiyo damu itakapotokea, hiyo damu itakapopatikana, nitaihukumu miungu. Na sisi kwa damu ya Yesu tunahukumu miungu yote ya Nzuguni. Tunahukumu miungu yote ya Nzuguni, wanaoabudu miungu, wanaotumia miungu kuharibu maisha yetu, tunawapelekea damu ya Yesu. Sema ile.
Amen.
Amen. Kwa damu ya Yesu mama mpaka leo ni mzima. Jina la Bwana litukuzwe. Ni mzima. Na tarehe moja itakuwa ni nani? Itakuwa ni Mei Mosi. Kwa hiyo hatakwenda kazini, atakwenda tarehe 2. Atakwenda tarehe 2 kazini, kuatendi kazini akiwa na upako unaotokana na damu ya Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu anasema atakapotoka kwetu hatatuacha yatima, atatuacha na Roho Mtakatifu, atatuacha na damu ya Yesu Kristo. Na sisi mwaka huu kauli mbiu yetu, Roho Mtakatifu ametuambia ni mwaka ambao Yesu amekubali kuachilia damu yake juu ya maisha yetu na kuachia upako, mafuta ya Roho Mtakatifu juu yetu ili tupate ulinzi, tupate na baraka. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mgeukie jirani yako, mwambie haya maneno mchungaji atayahubiri mpaka mwaka uishe. Amen. Amen. Natamani kila mtu huu ujumbe uzame ndani yake na imani yake ikae katika damu Ya Yesu, ulinzi utakuwa juu yako, baraka zitakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu ya kutuletea wokovu. Haleluya. Nguvu ya Mungu inaposhuka haiokoi tu roho zetu, maana walokole wengi Yesu anaokoa. Yaani akili yote inaelekea kwenye dhambi. Dhambi ni kitu kidogo. Amen. Amen. Na ukitaka kujua dhambi ni kitu kidogo, nenda pale msalabani siku ile Yesu jambazi anaomba msamaha. Anasema, "Ee Bwana, unikumbuke." Uhitaji kuomba msamaha na kulia. "Ee Bwana, unikumbuke katika ufalme wako." Yesu akajibu, hakika leo hii utakuwa nami peponi. Simple like that. Kwa hiyo tunawekea nguvu sana kwenye dhambi. Lakini nguvu ya Mungu inapokuja kupitia damu ya Yesu inapitia maeneo yote ya maisha yako. Maeneo yote ya maisha yako inapitia. Na Pasaka hii ninakutabiria katika jina la Yesu, damu ya Yesu izungukie maisha yako yote, maeneo yako yote. Ikiwa ni mwanafunzi, damu ya Yesu izungukie kwenye madaftari yako na kwenye kalamu zenu. Yaani kuna stori za ajabu ajabu huko mashuleni kwenu kwenye vyuo. Unakuta kinakuja kibinti au kikaka kinamwambia, naomba uniazime daftari nika copy notes. Wewe unampa kwa moyo, kumbe ameenda kufuta akili yako. Akikurudishia daftari, ukitazama hivi macho yanauma. Ukitazama hivi macho hayaoni. Unafikiri ulizaliwa hivyo huna akili. Ulizaliwa na akili. Kuna mtu anatumia miungu migeni kuharibu akili za watu. Na mimi nawatabiria katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo inayotoka katika madhabahu yake, iliyotoka katika ubavu, iliyotoka katika miguu kwa kuchoma misumari. Oh, wewe ni mmiliki, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu wa Mungu ambaye unastahili kumiliki kila kinachostahili kumilikiwa. Sema amen. Haleluya. Tunaenda kumaliza. Tunaenda kumaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 24. Kumbukumbu la Torati 11 mstari. Kaa upumzike baba. Kwa kaa tu hapo. Leo na wewe mchungaji. Jina la Bwana litukuzwe. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 24 anasema kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu tokea hilo jangwa la Lebanoni na tokea mto Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ahadi ya mtu ambaye ana alama ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wakiwa jangwani walikuwa na alama ya mwanakondoo aliyechinjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi wa Agano Jipya tuna damu ya mwanakondoo aliyesulubiwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa damu hiyo anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo zenu, nyayo za miguu yenu, mahali hapo nimewapa. Ndio maana tunasema damu ya Yesu inaleta ulinzi katika safari. Na ndio maana unatakiwa unaposafiri, hata kama unasema naenda kupanda bodaboda, tanguliza damu ya Yesu. Amen. Amen. Hata kama unaenda umetoka nyumbani, amen, umetoka hapa kanisani unaelekea nyumbani, tanguliza damu ya Yesu barabarani. Haleluya, haleluya. Popote unapokwenda, Tanguliza damu ya Yesu. Ajali nyingi zinatupata kwa sababu hatutangulizi damu ya Yesu. Lakini tunapotanguliza damu ya Yesu ni ishara, ni alama ambayo adui akishaangalia anasema Haleluya, haleluya. Kuna siku moja tulikuwa tunamwombea dada mmoja kule Dar es Salaam. Tunakemea ile pepo, sema sitoki. Hatutoki. Hatutoki. Sasa mmoja wetu akapata ufunuo. Akasema, hamtoki. Sasa kwa sababu hamtaki kutoka, sisi tunawanywesha damu ya Yesu. Sasa unasemaje? Tunawanywesha kwanza, damu yenyewe chungu, na midomo akakunja yule dada, ndio yenyewe anachunga. Chungu. Chungu, chungu. Aliishia kusema chungu na kuondoka. Ijue nguvu katika damu ya Yesu. Kwa tunaposherehekea huu ukumbusho, tunasherehekea siku kubwa kubwa ya muhimu katika maisha yetu. Amen, amen, amen. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Inua mkono wako wa kulia, sema Bwana Yesu. Hivi ni mchana, ni asubuhi? Ni mchana. Sema Bwana Yesu, kwa mkono huu wangu wa kuume na kwa kupitia imani
Na kwa kupitia imani
katika jina la Yesu Kristo, ninaipokea damu yako takatifu,
katika jina la Yesu Kristo, ninaipokea damu yako takatifu, damu yako Bwana Yesu,
damu yako Bwana Yesu, ninaipaka katika mwili wangu, ninaipaka katika viungo vyangu vyote vya mwili, ninaipaka katika nyumba yangu, ninaipaka juu ya watoto wangu, ninaipaka mahali ninapolala, ninaipaka hata maliwatoni,
ninaipaka katika mwili wangu, ninaipaka katika viungo vyangu vyote vya mwili, ninaipaka katika nyumba yangu, ninaipaka juu ya watoto wangu, ninaipaka mahali ninapolala, ninaipaka hata maliwatoni,
ninaipaka mahali popote, ninaipaka katika njia ninazopitia, katika jina la Yesu.
ninaipaka mahali popote, ninaipaka katika njia ninazopitia, katika jina la Yesu.
Ee Bwana, maombi haya naomba yakawe halisi.
Ee Bwana, maombi haya naomba yakawe halisi.
Ulisema ya kwamba atakapochinjwa mwana-kondoo, kila mzaliwa wa kwanza, awe mnyama awe wa binadamu wa Kimisri, atakufa.
Ulisema ya kwamba atakapochinjwa mwana-kondoo, kila mzaliwa wa kwanza awe mnyama awe wa binadamu wa Kimisri atakufa.
Na mimi Bwana ninatamka kwa kinywa changu kwa imani, Mmisri yeyote, Mmisri yeyote ambaye ni adui yangu, kwa damu hii ninayoipokea leo, ninatangaza maafa juu yake, ninatangaza maafa juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na mimi Bwana ninatamka kwa kinywa changu kwa imani, Misri yeyote, Misri yeyote ambaye ni adui yangu, kwa damu hii ninayoipokea leo, ninatangaza maafa juu yake, ninatangaza maafa juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Damu yako ina nguvu ya kuharibu wabaya wote, ya kuharibu maadui zangu katika jina la Yesu.
Damu yako ina nguvu ya kuharibu wabaya wote, ya kuharibu maadui zangu katika jina la Yesu.
Kisha e Bwana, damu yako inilinde mimi na watoto wangu, wale nilio nao na wale wanaokuja, ninawafunika kwa damu ya Yesu.
Kisha e Bwana, damu yako inilinde mimi na watoto wangu, wale nilio nao na wale wanaokuja, ninafunika kwa damu ya Yesu, asipate nafasi ya kuleta uharibifu juu yao katika jina la Yesu.
Shetani asipate nafasi ya kuleta uharibifu juu yao katika jina la Yesu. Kama unaamini Mungu atakupatia watoto, amen. Kama unaamini bado unatarajia Mungu atakupatia watoto, nataka tuwafunike kwa damu ya Yesu leo. Haleluya, haleluya. Weka kwenye tumbo lako. Kama unaamini Mungu atakuja kukupatia watoto, kama unaamini utakuja kuwa na kizazi, hata wanaume tunazaa, si ndio? Sasa mimi sijui atakuja au ndio tumeshamaliza. Amen. Amen. Ngoja niwaombee wa Mariamu na Yusufu.